Ni mto Nyamalonda. Mto huu unaunganisha wakazi wa Viwege pamoja na wakazi wa Zavara. Kama unavyoona katika eneo hili tayari maji yamekwisha jaa, maji yanatoka katika maeneo mbalimbali baada ya serikali kutangaza kuhusiana na mvua. Tayari sasa zimeshaanza kuonesha makali yake katika eneo hili, na ukiangalia haka ni kadaraja ambako tayari kamekwisha kutengenezwa na wakazi kadogo tu ili waweze wakazi hawa wa Viwege waweze kuvuka kutoka eneo hili na kuelekea katika mtaa wa Zavara, lakini kutoka Zavara kuelekea katika maeneo ya Viwege. Eneo hili lina shule mbili za sekondari, shule ya msingi Zavara na shule ya sekondari Zavara, lakini pia wakazi mbalimbali. Na unavyoona hatari ni kubwa zaidi, na nyuma yangu wapo wakazi mbalimbali ambao wameshindwa sasa kurejea katika maskani yao, wameshindwa kurejea katika maskani yao, na sasa wapo wanasubiria maji katika eneo hili yaweze kukauka ili waweze kurudi katika maskani yao. Tunaiomba serikali sasa, tunaiomba serikali iweze kuchukulia hatua. Mbunge wa Ukonga Jerry Slaa amekwisha kupewa taarifa kuhusiana na eneo hili, lakini bado hakuwahi kufanyia kazi. Tunaomba serikali kupitia serikali sikivu ya Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kufanyia kazi katika eneo hili na kutatua changamoto hii ya wakazi wa eneo hili.
Ambalo lilijengwa kama temporary tu, halipitiki kabisa. Sasa wakazi wamebaki katika eneo hili wakisubiri maji yakauke.
Wapo wanasubiria maji katika eneo hili yaweze kukauka ili waweze kurudi katika maskani yao. Tunaiomba serikali.
Mvua imenyesha katika eneo hili. Mara nyingi sisi wakulima huwa tunalitumia kwa ajili ya kulima mpunga. Ni mabonde ya mpunga. Fursa zipo mbalimbali, lakini mvua ndiyo hii. Lakini unaweza ukashangaa katika bonde hili la mpunga yapo makazi ya watu. Wale pale wamejenga nyumba katika eneo ambalo maji yanawafikia barabara kabisa, hasa katika kipindi hiki. Wapo nyumbani. Je, wanatoka? Hilo ni swali ambalo unaweza ukawa unajiuliza. Lakini serikali ilikwisha kutoa tahadhari mapema kabisa kuhusiana na mahali hii na mvua hii itakayonyesha. Je, binadamu hawa walipuuzia? Matokeo yake ndiyo haya. Mvua inachachamaa,